Verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Hakika dunia imemeza watu wengi, ikiwemo wazuri na wabaya. Wazuri wakiondoka na mazuri yao na kuacha vilio na simanzi kubwa kwa watu wawapendao. Lakini wabaya walipoondoka waliacha vicheko na nderemo, vifijo na burudani mbalimbali kwa watu ambao walikuwa wanafanyia ubaya kwao, na wengine wakadiriki paka kufanya tafrija ili kupoza moyo uliopitia machungu kutoka kwa wabaya hao. Wapo madikteta wengi nimewaona, wapo madikteta wengi nimewasikia na kuwasoma kwa vitabu, lakini dikteta mmoja alianzisha vita vya pili vya dunia, yani Second World War. Unamjua ama unamfahamu kwa kina? Ngoja leo nikurudishe nyuma huko katika miaka ya 1889 mpaka ile miaka ya 1945. Katika miaka ya 1889, mwamba huyo mkatili anayejali maslahi yake na siyo ya wengine, ndipo alizaliwa na kuiona dunia hii yenye watu wazuri na wabaya, dunia nzuri yenye kupendeza iliyobeba vitu vingi sana, vizuri na vibaya. Na katika miaka ya 1945 ambapo simulizi hii itatuama hapo, hiyo miaka ndipo vita vya pili vya dunia, yani Second World War, vilipiganwa vikali sana katika nchi mbalimbali ikiwemo Italia, Ujerumani, Ufaransa, Marekani yani USA, Uingereza, Spain, Ubelgiji na nyinginezo nyingi. Mnamo Aprili 20 mwaka 1889 katika mji mkuu wa nchi ya Austria uitwao Vienna, katika familia ya baba mmoja alikuwa akifanya kazi wakati huo katika idara ya fedha katika nchi hiyo ya Austria, na mama mmoja ambaye alikuwa ni mama nyumbani akifanya shughuli za hapa na pale kuhakikisha familia yake inakula na kulala. Baba huyo alikuwa anaitwa Alois na mama huyo alikuwa anaitwa Clara Hulzon. Walifanikiwa kumpata mtoto wa kiume Jembe, wakampatia jina na kumuita Adolf Hitler. Lakini katika hatua za ukuaji wake, binadamu waliamua kulifupisha jina hilo na kuamua kuliita Adolf Hitler. Naam, ni Adolf Hitler, yule mwamba alitaka kuitawala dunia, alijiita Mungu mtu, akasahau kuwa kuna Mungu mmoja tu kama inavyosimuliwa na vitabu vya dini, yaani Quran kwa Waislamu na Biblia kwa Wakristo. Alitaka kuitawala dunia Hitler kwa maslahi yake binafsi. Kielele hiki bwana, nataka kuvuka maji kabla sijakunja hata suruali na kusahau kuwa suruali yangu ni ya jinsi iliyobana, yaani modo. Ngoja nikurudishe nyuma. Inasadikika kuwa Adolf Hitler asili yake yeye ni Myahudi. Naam, hawa hawa Wayahudi wanaotokea Israel, katika ile nchi ambayo inasimuliwa katika vitabu vya dini, nchi ambayo Wakristo wanaamini kuwa ni nchi iliyobarikiwa kama inavyothibitishwa na Biblia. Historia hii ya asili ya Adolf Hitler inaanzia kwa bibi yake mzazi wa upande wa baba aitwaye Bi Maria Anna Scheckelbach. Bi Maria Anna Scheckelbach yeye kiasili ni Muaustria na alikuwa anaishi katika nchi ya Austria, yaani nyumbani kwao. Lakini Bi Maria Anna Scheckelbach akiwa na umri wa miaka 42 alifanikiwa kupata mimba. Alipewa na kijana mmoja wa miaka 19 tu. Na kutokana na umri na mambo mbalimbali yaliyokuwa kinyume na sheria, Bi Maria Anna Scheckelbach na kijana huyo aitwaye Leopold Frankenberger. Kijana huyo Leopold Frankenberger asili yake ilikuwa ni Myahudi. Basi wawili hao kutoshindwa kuoana, Bi Maria Anna Scheckelbach hatimaye alimpata mwanaume mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Yohana Hitler, na kwa bahati mbaya padri aliwafungisha ndoa katika kile cheti cha ndoa, badala ya kuandika Hitler alikosea na kuandika Hitler, na ndipo jina la Hitler likaanza kukua hapo. Hii ni baada ya Bi Maria Anna Scheckelbach akamwita mwanaye Alois Hitler ambaye ndiye baba mzazi wa Adolf Hitler. Nikurejeshe sasa katika historia ya Adolf Hitler. Adolf Hitler alikuwa mtukutu shuleni, nyumbani na hata mitaani. Alionekana kana kwamba amewashinda wazazi wake kutokana na malezi aliyopewa. Alikuwa akiwapiga watoto wenzake katika michezo yao, na pale tu watoto hao waliopigwa wakaenda kuripoti mashtaka yao kwa mama wa Adolf Hitler, yeye wala kujali, bali tu alimhesabia haki mwanaye. Siku moja Adolf Hitler akiwa na umri wa miaka 11 tu, mdogo wake wa kiume aitwa Edmund alifariki dunia. Maisha ya Adolf Hitler kiujumla yalibadilika vibaya mno. Hii ni kwa sababu alikuwa anampenda sana mdogo wake Edmund. Hitler aliweseka kitandani kwa njozi mbaya alizopata. Alikuwa ni mtu wa msongo wa mawazo. Ingekuwa kwa sasa hivi vijana wa Generation Jay-Z, ama unaweza kusema kizazi cha 2000, wenyewe labda wangesema lete pombe nilewe ili nipunguze mawazo. Lakini kwa Hitler alikuwa anashinda makaburini pale alipozikwa mdogo wake Edmund, akiimba nyimbo mbalimbali, akijaribu kuongea, lakini ndo ameshaenda tena. Edmund amefariki dunia. Hitler analia, uko wapi Edmund? Zipo wapi ndoto zako Edmund? Tulipanga tutakuwa wote pamoja, tukishikamana, kuendana kama ndugu walio bora. Upo wapi Edmund? Yalikuwa ni maneno ya Adolf Hitler alipokuwa akiongea akiwa makaburini katika kaburi la mdogo wake Edmund. Na miaka mitatu baadaye Adolf Hitler alipata pigo jingine la kuondokewa na baba yake mzazi Bwana Alois Hitler. Kabla ya kifo chake alikuwa ni baba wa kumsisitiza muda wote mwanaye kusoma, kuwa mtu mwema, mtoto bora na kufikia ahadi na malengo anayotaka, kwani Adolf Hitler ndoto zake zilikuwa ni kuja kuwa msanii mkubwa duniani. Hivyo baba wa Adolf Hitler alimsihi, mwanangu, kama unataka kuwa mtu mkubwa duniani inabidi ufocus na malengo yako mwenyewe uliojiwekea toka pale tu ulipoanza kujitambua na kujua nini maana ya malengo. Na maneno hayo ya mzee Alois Hitler yalikuwa yakijirudia mara kwa mara katika ufahamu wa Adolf Hitler. Baba yake Adolf Hitler alipofariki alimwacha Adolf Hitler akiwa na umri wa miaka 14 tu. Miaka miwili baadaye, kutokana na kukosa mtu wa kumsukuma, kumuhimiza kwenda shuleni na kufikia malengo yake, Hitler akiwa na umri wa miaka 16 tu aliamua kuacha shule na kuwa ni mtu wa nyumbani tu. Kwa upande wa akili yake na maamuzi yake yalikuwa sahihi. Swala la kuacha shule, mama yake Bi Clara Hulzon aliliridhia tu, kwani alikuwa anampenda mwanaye kwa dhati sana. Na baadaye maisha ya Adolf Hitler baada ya kuacha shule yalikuwa ni maisha ya mtaani ambayo alikuwa anaishi kiholela tu, akiombaomba katika mitaa mbalimbali, akifanya shughuli mbalimbali za uchoraji kutokana na kipaji chake cha kuchora. Mwaka mmoja baadaye, ni katika mwaka 1907, wakati huo Tanganyika vilikuwa vikimalizika vile vita vya Majimaji na yule kiongozi wao mwenye ushawishi mkubwa aitwaye Kinjekitile Ngwale. Lakini kwa upande wa Adolf Hitler, giza nene lilitanda maisha yake, ukungu mzito uligubika mboni za macho yake.
Hii ni kutokana na mama yake kipenzi Bi Clara Hudson kufariki kwa ugonjwa wa kansa ya matiti. Moyo wa Adolf Hitler ulibubujikwa na machozi sana. Akawa ni mtu wa kulia kila dakika na kila alipokuwa akimkumbuka mama yake kipenzi. Hatimaye Adolf Hitler akiwa mpweke na yatima aliyekosa wazazi na hata mfariji wa kumfariji nafsi yake, zile mali za urithi alizoachiwa na familia yake aliamua kuzitumia kiholela, mithili ya mwana mpotevu. Alipokea mali kutoka kwa wazazi wake na kudai kuwa ni mirithi ama sehemu ya urithi wake na kwenda kuzitumia kwa anasa kama alivyotuimbia Boni Mwaitege. Basi ndoto za Adolf Hitler ziliharibika kabisa, na katika mwaka 1913 Adolf Hitler aliamua kufanya uamuzi mmoja tu wa kwenda jijini Munich kule Ujerumani kwa lengo moja tu la kujiunga na jeshi la Bavarians, yani jeshi la kule Munich, yani jeshi la Ujerumani. Na 1914 Adolf Hitler alifanikiwa kujiunga na jeshi hilo kama ndoto zake na malengo yalivyokuwa, yani wanasema dream coming true. Na siku moja Adolf Hitler alipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa kamanda wa kwenda kuipigania jeshi la Ujerumani katika vita vya kwanza vya dunia, yani First World War. Na kutokana na uwezo wa Adolf Hitler, ujuzi wa ushawishi, utii alioonesha jeshini kutokana na mapenzi ya dhati kwa kikosi hicho cha jeshi la Bavarians, kamanda mmoja na kapteni wa kikosi hicho aliamua kumtumia Adolf Hitler kama mjumbe kwa kupeleka jumbe mbalimbali kwa makamanda wengine waliokuwepo sehemu tofauti tofauti. Adolf Hitler alikwepa risasi na mabomu ili afikishe tu jumbe hizo kwa makamanda wengine. Kutokana na jitihada zake, Adolf Hitler alipewa promotion ya kupandishwa cheo na kuwa kopro wa kikosi hicho. Licha ya Adolf Hitler kuwa kopro katika kikosi hicho, haikusaidia kitu, ikawa ni bure kabisa, kwani Wajerumani walishindwa vita hivyo. Na inasadikika kuwa sababu ya kushindwa vita hivyo, Wayahudi waling'ata kulia na kushoto mithili ya panya, ile staili yake ya kung'ata na kupuliza. Wayahudi walikuwa wanatoa siri na mbinu za Wajerumani na kuzipeleka kwa maadui wa Wajerumani. Hiyo ndiyo sababu ya Wajerumani kushindwa vita hivyo. Basi Adolf Hitler akaamua kuachana na kuwa msoja, yani mwanajeshi wa kikosi cha Bavarians, na kujiunga kuwa mwanasiasa katika nchi ya Ujerumani katika chama kimoja kiitwacho Nazi, ambapo huko Adolf Hitler alikuwa ni mtu wa ushawishi mkubwa, ambapo baadaye akawa mwenyekiti wa chama hicho cha Nazi. Hivi unafahamu kuwa Adolf Hitler alishawahi kusota gerezani kwa kisa cha kutaka kuzunguka utawala wa Wajerumani? Hii ni kwa sababu ya uchu wa madaraka yake. Adolf Hitler alisota gerezani kwa muda upatao mwaka mmoja. Naikumbuka slogan moja alikuwa anaipenda sana kuitumia Adolf Hitler, slogan ambayo inasema, siku zote mtu mwenye propaganda kubwa basi anaweza kuwashawishi na kuaminisha kuwa watu mbinguni kuwa kama motoni na motoni kuwa kama mbinguni. Mnamo Januari 30 mwaka 1933, Adolf Hitler aliteuliwa kuwa kansela wa nchi ya Ujerumani, na mwaka 1934 aliyekuwa rais wa Ujerumani wakati huo aitwaye Paul von Hindenburg alifariki dunia, na hivyo Adolf Hitler akashika madaraka hayo na kuwa rais wa Ujerumani. Wanasema kichaa akapewa rungu sasa, yani the dream coming true. Ndoto kubwa na shauku ya Adolf Hitler, alitamani kuwa mtu mkubwa na maarufu mwenye nguvu sana duniani.
Aliposhika rungu la uongozi wa nchi kwa kama rais wa nchi ya Ujerumani, aliwaponda visawasawa maadui zake ambao walikuwa wakimpinga na kumwona kana kwamba hafai kuwa kiongozi. Adolf Hitler, unyama wake na ukatili haukuishia hapo. Baada ya kuwa rais, aliwaua Wakristo wapatao milioni 1. Aliwaua Wakristo wapatao milioni 1 katika mauaji yaliyopewa jina na kuitwa mauaji ya kimbari. Adolf Hitler baadaye akafuta madhehebu yote pale katika nchi ya Ujerumani na kuunda dhehebu moja tu na kuliita jina la German Christian Church, yani GCC. Na mnamo mwaka 1944 Adolf Hitler aliwachinja watoto kwa wakubwa, wamama kwa wazee, mayatima na watu wasiojiweza na kuwaacha miili yao ikitapakaa katika kambi ya Sobibor. Hivi mnaifahamu ile movie ya Escaping from Sobibor? Ile movie ni movie inayoelezea historia ya kweli kabisa, lakini wamechukulia kwa kuact tu, lakini historia inayoelezewa mule ndani ni historia ya kweli. Escaping from Sobibor. Vilio mbalimbali vilikuwepo katika nchi hiyo, na mwaka 1944 Adolf Hitler alifanya uvamizi katika nchi ya Poland na nchi nyingine ikiwemo Urusi na nchi nyinginezo jirani. Hitler licha ya kuwa na nguvu zake na uimara wa jeshi lake, lakini alishindwa kufua dafu katika jeshi la Mrusi. Na katika mwaka 1945 uvamizi huo aliofanya Hitler kwa Mrusi ndio uliopelekea vita vikuu vya pili vya dunia, yani Second World War, vilivyotokea kuanzia mwaka 1945 na kumalizika katika mwaka 1949, ambapo vita hivyo vilipelekea anguko kuu la uchumi duniani, yani Great Depression. Na katika vita hivyo Ujerumani ilishindwa tena vita na kutozwa faini ya kupokonywa makoloni yake yote ikiwemo koloni la Tanganyika na mengineyo mengi. Adolf Hitler, mwamba mwenye uroho, ukatili na urafi wa madaraka, aliyejiita Mungu mtu na majina mengi kama The Führer, yani kiongozi, The Butcher of Prague, Butcher of Raga, yani mchinjaji wa Prague na Laga. Licha ya kuwa na majina hayo mengi sana, na baadaye akaamua kujiua mwenyewe katika banka yake iliyopo mjini Berlin, Ujerumani. Na kifo chake Adolf Hitler kilikuwa ni Aprili 30 mwaka 1945. Hivyo Adolf Hitler katika utawala wake alitawala kuanzia mwaka 1921 alipokuwa mwenyekiti wa chama cha Nazi mpaka mwaka 1933 alipokuwa kansela wa Ujerumani, na kisha mwaka 1934 aliposhika madaraka na kuwa rais wa Ujerumani, na hatimaye aliumaliza mwendo katika mwaka 1945. Huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mimi ni Samuel Gerald.